Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa kwa ajili ya kuhutubia wadau hawa shupavu.
Hoye. Wadau shupavu hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nami nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nitumie nafasi hii kuwapongeza wote walioshiriki na walioshinda tuzo hizi. Hongereni sana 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 sana. Uwepo wa tuzo hizi ni chachu, chachu kwa maendeleo, chachu katika kuhakikisha kwamba wale waliopata mwaka huu waendelee kufanya vizuri ili kulinda na kupata tuzo hizi miaka inayokuja. Lakini kwa wale ambao kura hazikutosha, tuchukulie tuzo hizi kama sehemu ya wao kuweza kuongeza tija na kufanya vizuri ili kwa mwakani na wao wawe washindi. Lakini kubwa, hakuna ambaye leo ameondoka hapa akajiona mnyonge, akajikuta kwamba naye sio mshindi. Niwahakikishieni wote tulioshiriki ni washindi, ila tu tumetofautiana katika kura, na ni imani yangu kwamba mwakani tuzo hizi zitakuwa kubwa zaidi, zitaongeza tija zaidi na matokeo zaidi. Na mimi niwahakikishie kama kiongozi wa shughuli zote za serikali katika wilaya hii ya Musoma, niwahakikishieni kwamba tuzo hizi kwa mwaka unaokuja zitakuwa ni tuzo bora zaidi. Tuzo hoye, tuzo safi. Lakini kipekee naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi. Anawasalimieni sana na anawakaribisheni mkoa wa Mara. Kwa wale ambao tumetoka mikoa mbalimbali, mkaribie, lakini mjue Mara ni salama. Lakini na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha katika wilaya ya Musoma. Imezungumzwa hapa kwamba Musoma ni njema, na mimi niwahakikishie ni njema, tena ni njema sana. Mwambie mwenzio Musoma ni njema, tena ni njema sana. Lakini kubwa, uwepo wa tuzo hizi ni fursa katika mambo yafuatayo. Moja ni kujitangaza kibiashara, kujitangaza katika shughuli unayoifanya. Kwa hiyo wote ambao tunaoingia katika tuzo hizi tuzikimbilie, tuone kama fursa ya kutangaza brandi zetu. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize, tuzo hizi ni tuzo za heshima, tuzo ambazo zina thamani kubwa, ni tuzo ambazo zinaweza kuongeza matokeo katika shughuli mbalimbali mnazozifanya. Kwa hiyo kubwa ni fursa ya kutangaza biashara na brandi tulizokuwa nazo. Lakini jambo lingine, kupitia tuzo hizi tunaimarisha zaidi mitandao tuliyokuwa nayo, kwa maana mitandao ya kimahusiano, ushirikiano, lakini pia kuweza kufahamiana na watu mbalimbali. Na mimi niwakumbushe tu, hakuna mtaji mkubwa na mtaji bora kama kuwekeza kwa watu. Ukiwekeza kwa watu, manake unaendelea kujitengenezea fursa kubwa ambayo itakayokufanya kesho yako iwe bora kuliko jana. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kupitia tuzo hizi za wadau shupavu, tuone kwamba kama ni fursa ambayo itakayotufanya tupige hatua kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma.
Na mimi niwaambie nyinyi wote humu ndani ni wadau shupavu, hongereni sana. Lakini kingine ambacho nachoweza kuwahakikishia washiriki wote, waandaaji na waratibu, niwahakikishieni kwamba serikali itaendelea kushirikiana na taasisi hii ya holysmile katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakuwa endelevu. Leo ni mwanzo na hautokuwa mwisho. Mimi kama kiongozi wa serikali nimezipa baraka tuzo hizi, na wadau wilaya ya Musoma, na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika mkoa mzima wa Mara, tutambue na tutaweka katika kalenda yetu ya serikali kwa kushirikiana na wadau kwamba kila mwaka wadau wote shupavu tutakutana kwa ajili ya kutambua, kuthamini na kuweka heshima na hadhi kupitia tuzo hizi za wadau shupavu. Kwa hiyo itakuwa ni siku maalum ambayo tutakayoitenga, na kwa mwakani, kwa namna ambavyo tukio hili lilivyopangwa likapangika, nitoe rai na nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, wadau, taasisi za fedha, taasisi za mitandao, lakini na wadau wa madini. Nitoe rai, na mimi kwa dhamana yangu nitakuwa kiunganishi kikubwa katika kuhakikisha wadau wote tunakuwa sehemu ya kufanikisha tuzo hizi za wadau wa nguvu. Wadau shupavu oye! Wadau shupavu safi! Kwa hiyo mwakani lengo mama itakuwa ni kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa kubwa zaidi, lina hadhi zaidi. Mwaka huu tumeanza, na mimi niseme hatujaanza kinyonge, tumeanza kwa kishindo. Hongera sana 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 sana. Nami kutoka sakafuni na kwenye kilindi cha moyo wangu nitumie nafasi hii kukupongeza sana mratibu wa tuzo hizi. Hongera sana. Na wakati mwingine Waswahili wanasema usione ukadhani. Wapo watu ambao wakikuona kwa mara ya kwanza wanaweza wakapata perception ya kitofauti, lakini ni kijana mwelevu, kijana unayejua nini unachofanya, kijana ambaye kupitia maono wewe na taasisi yako leo hii na usiku huu umefana, na mimi niseme ni usiku ambao una tija na matokeo makubwa. Wakati ulipofika ofisi ya mkuu wa wilaya, nami mara moja mara mbili nikasema, mtume wangu, hili jambo litakuwaje? Leo nikamuuliza mapema ndugu yangu katibu tawala, hivi wale vijana wamejipangaje? Embu hakiki, tusije tukaenda huko alafu baadaye ikawa ni patashika nguo kuchanika. Na bahati mbaya hapa umeita watu kutoka wilaya mbalimbali, ndugu zangu kutoka Tarime, kutoka Serengeti, Bunda, Rorya na maeneo yote ya mkoa wa Mara. Lakini nikasema tujiridhishe. Lakini Waswahili wanasema vitendo ukidhi haja maridhawa kuliko maneno, na vitendo vimezungumza. Mimi nakupongeza sana na nikuhakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kushikamana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatakiwa kuleta tija kwa wadau wa nguvu wa mkoa wetu wa Mara. Na mimi niwaombe wote ambao tumeshiriki tukawe mabalozi. Twende tupeleke ujumbe kwenye kila wilaya na maeneo tuliotoka. Tuzo ni kitu chenye hadhi na heshima. Tuzo ni kitu ambacho kinaonyesha unatambulika, unathaminika.
na mchango wako ndani ya jamii unaonekana. Na hasa tuzo hizi zimekuwa za kipekee kwa sababu wafanya maamuzi moja kwa moja ni wale ambao wanaotambua mchango wako. Na hii imeendelea kutoa chachu. Narudia, kwa wale ambao bado hatujakuwa vizuri kwenye mitandao huko ya jamii, dunia imehamia huko unavyotaka kwenda. Sisi au kuna watu wengine huwa wanaamini bado wako kwenye zama zile za mawe za kati, huko tumeshapita. Na nimewaona hapa mama zangu, mimi nitumie fursa hii nikimuona mamangu Mama Omolo pale, kwa kweli mama, wewe na wengine wote mnaupiga mwingi, mimi mnaupiga kama kijana wenu, lakini nimepewa hii dhamana ya kuongoza serikali ya wilaya ya Musoma. Niwahakikishieni, ije mvua iwe jua, kiangazi masika, nitashirikiana na nyinyi katika kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo kwa wadau shupavu wote. Kwa kumalizia usiku huu, kwa lugha nyepesi tu, wadau shupavu mmependeza, ukumbi umependeza, lakini tumeendelea kuonyesha kwamba sisi katika mkoa huu ni kitu kimoja. Watu tumekutana kutoka maeneo mbalimbali na wengine kutoka nje ya mkoa huu wa Mara. Na mimi katika wadau ambao naendelea kuwapongeza wote wote, mimi nawapongeza. Naona ndugu zangu kutoka Tarime, kwa kweli hongereni sana. Ndugu zangu kutoka Bunda, hongereni sana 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 sana. Lakini ndugu zangu kutoka Rorya, kule Rorya mimi my second home, nimekaa kule ndugu zangu miaka ya kutosha, lakini Mheshimiwa Rais imempendeza, ameendelea kuniamini, niko hapa na naendelea kumsaidia kazi. Lakini ndugu zangu kutoka Butiama, Serengeti, lakini na maeneo yote hasa na hapa pia Musoma. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Hongereni sana sana sana. Kwa kumalizia, yamezungumzwa hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na mimi niwakumbushe ndugu zangu wote wadau shupavu wa mkoa wa Mara, mdau shupavu namba moja ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa shupavu kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa ya kimaendeleo na yanayoonekana kwa taifa letu, lakini kwenye mkoa na wilaya yetu hii. Ndugu zangu, mwaka huu twendeni tukachague viongozi sahihi, viongozi wanaopenda maendeleo. Na kiongozi namba moja anayependa maendeleo ni mdau shupavu wa kwanza kabisa katika nchi hii, si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mwanzo aligusia, na mimi nikumbushie tu, kama wote tunakubaliana kwamba Oktoba, tunaosema Oktoba tunatiki, naomba mikono juu, mikono juu. Oktoba tunatiki. Zangu, liko jambo ambalo lilizungumzwa, liligusiwa, lakini katika wilaya yetu ya Musoma tumeanzisha utaratibu wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakutana kwa ajili ya tamasha, na tamasha hilo linaambatana moja na maonyesho ya kibiashara, lakini mbili, kutakuwa na shughuli mbalimbali. Wale wanaofanya ujasiriamali ni fursa kwao kufanya ujasiriamali, lakini tutakuwa na masuala ya kupima afya, tutakuwa na jogging na michezo mbalimbali. Lakini baada ya hapo tunakuwa na nyama choma, tutakuwa na vinywaji, ni bata kwenda mbele. Kwa hiyo tumeanzisha huo utaratibu na huo utamaduni. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wote kutoka maeneo mbalimbali. Na Jumamosi hii, kesho kutwa, niwaambieni kitakuwa kinawaka katika viwanja vyetu hapo vya Mkendo. Kutakuwa na live band, lakini ni fursa kubwa pia kuendelea kukutana na kuimarisha ushirikiano na mahusiano tulio nayo. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, lakini mwisho kabisa naendelea kuwapongeza. Na ndio maana mpaka muda huu, usiku huu, nimeendelea kuwepo hapa. Yote ni kwa sababu ya mapenzi niliyokuwa nao kwa wadau shupavu. Ndugu zangu, huu ni mwanzo na hautokuwa mwisho. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni, hongereni sana Holysmile, lakini hongereni sana sana wadau shupavu tulioshinda hizi tuzo wote. Ndugu zangu, Waswahili wanasema unayekata naye kuni ndio unayeota naye moto. Tukate kuni kwa pamoja ili siku moja tuote moto pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa.